Kwa nini Neli? Mimba ya kina nani Neli? Walikupa shingapi Neli?
Ndugu wangu na tena natamba naye.
Hayo yasemayo tushaachana nayo.
Kama tena hela achana nao.
Shogangu upo wapi? Kigoma tayari huku. Mwali bado hajatoka, fanya haraka. Wewe usikii nani Kigoma hiki? Fanya haraka, mimi nakusubiria au unanichelewesha huku shoga yangu, mambo moto moto. Fanya.
Haraka unakosa bwana, fanya haraka. Ya, jamani. Jamani mwe.
Sasa jamani, tupige ngoma na wewe. Eh? Akili nini mwana wewe, mbwa wewe, pigeni ngoma na wewe.
Hakuna kupiga. Acha ujinga wewe. Tumeingiza gharama hapa kiasi gani? Alafu wao wamekuja na tuharibia shughuli ya kuona cheza cheza tu.
Sisi tumekuja kucheza ngoma na wewe, ngoma hapo ya mwisho ya nini wewe?
Twende. Tusubiriane hapo.
Nguvu zinaniisha kwa juhudi, kila nikijichanga matatizo yanazidi. Tamaa ya kizaa imeondoa furaha yangu.
Mbona unalia?
Mola nipe uvumilivu,
Mama amefariki?
Mola nipe uvumilivu, Mola nipe uvumilivu, Mola nipe uvumilivu, Mola nipe uvumilivu. Njia ya mkato, mkato.
Ulimwengu unashangaza. Yaani huu ndio ulimwengu uliokuwa unataka wewe. Haya ndio maisha uliokuwa unataka wewe uishi. Jana alikuja Dar es Salaam vizuri kabisa. Ulikuwa uko vizuri kabisa. Lakini ukalukia lukia kwenye wake za watu tena nilikwambia wacha wake za watu, wewe ukalukia kwenye wake za watu, umetafuna wake za watu, mwisho wa siku wamekutafuna na wewe sasa. Eh? Kijana, hili jiji la Dar es Salaam basi ungekuja kukutulia ukawauliza wahenga wa hapa wakakuelekeza jinsi gani ya kukaa na watu vizuri. Wake za watu hawafai bwana. Eh? Kilichokukuta kitu gani sasa hivi unahangaika hapo? Mara ucheke mwenyewe, utatekenywa unacheka. Eh? Haya nini tena? Ulichokitaka ndio umekipata iko. Kwa hiyo tulia, dawa ingie panapo husika. Ng'ombe. Naona bahati ningemtafuna mke wangu ndio kutafuna mchana mchana eh. Subastik. Chakula.
Mawakala wa shetani mtaani wanauza roho kwa haraka, kisa tuonekane washindi. Njia ya mkato, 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 wanakuja na ahadi tamu, kiseni
Yaani baba wewe, hakuna kitu ambacho mniuzi mbwa wewe kama ulichonifanyia siku ile bwana wewe. Eh? Yaani kidude kimekolea. Kigoma kimekolea. Watu shazi katikati pale tushaanza kuona viuna. Sasa mbwa wewe ndo nini ulichokuja kukifanya pale eh? Cha kudakua pale mbele za watu na kuanza kukufukuzia ukaharibu shughuli, mambo yote yakaharibika mbwa wewe.
Wewe hujui tu Makutupora. Kweli kisichoriziki akiliki mwanangu. Yaani akiliki kabisa. Kweli mimi nilichukua lile tambo nilikwala. Nikafanikisha kuingia mtaani nikasebenza. Nikapata pesa na nikiamini ile pesa itaweza kumsaidia mama yangu kupata dawa. Lakini imekuwa ndivyo sivyo na vile ambavyo mimi nafikiria katika akili yangu. Kumbe Mungu na yeye ana mipango yake tofauti na mimi ninavyopanga. Mungu alipanga amchukue mama yangu wakati ambao ule mimi napanga mama yangu nimtafutie dawa aweze kupona. Mama yangu mimi alikuwa na thamani kubwa sana katika hii dunia. Hakuna mtu yoyote ule. Hakuna mtu yoyote nilikuwa namfikiria mimi katika akili yangu kama si yeye. Unajua ni kitu gani ambacho ameniachia mama katika moyo wangu? Moyo wangu unamwagika damu, moyo wangu na masikitiko, moyo wangu unasikitika sana Makutupora. Unajua nilikuwa nafikiria nini?
Sema nini baba?
Baba.
Pole baba, eh?
Hayo ndo makubwa yenyewe duniani. Sio, unanielewa? Walisema kwamba kuwa yaone ndo hayo, sio magorofa bwana wewe. Eh? Sema kitu kingine brother. Sasa mimi nataka nikuulize kitu bwana wewe. Yule mwingine yule tulikuwa naye siku ile, yule nani yule ulikuwa naye siku ile. Maana sio kwa lile roba bwana wewe lilokukida lile. Yaani imekukinda roba mpaka sio poa bwana wewe. Eh?
Yaani yule ni kaka yangu. Sawa. Akitoka yeye nafuata mimi. Lukundu lumoja.
Acha.
Sasa kutokana na mazingira ya maisha tu. Yeye alikuwa na movement zake huko. Kiufupi mimi sijawahi kumjua na yeye hakuwahi kunijua. Ila pale ndo ilikuwa mara ya kwanza mimi kumjua, ingawa sikujua kama ninavyomjua sasa hivi. Kwa sababu sikujua kama ni kaka yangu. Ila sasa hivi ndo namjua sasa yule ni kaka yangu.
Kumbe bwana unaona kaka mkubwa vile bwana wewe.
Sio mkubwa tu. Yule ni mchungaji.
Wewe.
Nikimaanisha mchungaji, yani sio mchungaji wa mbuzi ama ng'ombe. Ila ni pastor baba paroko.
Acha bwana.
Anaweza akakuombea hata wewe ukakaa sawa, maana akili yako inaonekana iko sawa.
Eh. Nachoka mimi.
Alafu kuna yule dogo yule mwenye macho makubwa hivi. Macho makubwa. Dogo mmoja hivi tushai kumkimbiza.
Yule bwana wewe. Mbona nimemsahau huyo?
Yaani dogo mmoja malaya malaya anapenda sana mademu wake za watu.
Ah. Yule nimemjua bwana wewe.
Yaani yule dogo kapagawa, kawa chizi kabisa. Yaani anapita pita tu mitaani sasa hivi utamuonea huruma. Ila mimi naona ndo sawa kwa sababu ndo michezo alikuwa anaifanya na Mungu naye kamnyoshea.
Wewe bwana. Acha bwana, amekuwaje jiji bwana wewe? Eh? Sema nini? Mimi naweza nikaliamini hilo. Kwa sababu yule mwamba amewakinda mtaani hapa. Amewabaluza. Ah. Yaani wewe acha tu.
Sawa, yule dogo alikuwa anapenda sana ganda la ndizi. Sasa safari hii wamemtelezesha wao. Mwache ayaone. Ila angalia mwanangu. Mwenyewe michezo kama unayo utakuja kuponza.
Ah, bwana mimi sina michezo.
Sasa mwenzako kawa chizi, wewe utakuja kutoa. Sifuri kujumlisha sifuri unapata o.
Wewe. Yaani bwana wewe, mimi tabia hizo sina bwana wewe. Eh? Za kupanga za kupanda wewe hizo za kupanda wewe.
Nifanye mimi wafanye wao au wakufanye wewe.
Kwa upande wao bwana wewe, eh? Hizo mimi sina na sitakuja kuzifanya mbwa wewe.
Oa, hapa pata kushinda mbo. Sawa. Hii sehemu tulivu. Sehemu hii hatutaki ngadangada nyingi. Kwa kunapoelekea utakuja kuuponza hapo utapoteza uhai wako.
Sawa, haina shida hilo.
Njia ya mkato, mkato, mkato.
Haleluya watumishi. Haleluya sana. Tizama siku ya leo ni siku iliyo njema sana mama. Ni siku iliyo njema sana kaka. Kuna wengine hata wana nguvu ya kufika mahala hapa, lakini wewe unaoisikia sauti hii, wewe unaoisikia sauti hii mahali popote, wewe uko ndani, wewe upo kwenye chombo cha usafiri, chukua huu muda, roho yako sifanye kuwa ngumu, roho yako sifanye iwe ngumu kama ya Farao. Ukisoma katika Mathayo 3 mstari wa 16 unakwambia ni jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae mpendwa ili kila mwaminie asije akapotea. Je, we baba, mama, upo tayari kumtoa mwanao mpendwa, mwanao uliomzaa? Mama umemweka tumboni miezi 9, baba umepambana hadi amezaliwa, amekuwa, uje ukamtume kuja kuokoa ulimwengu. Hapo tunajifunza kwamba ni jinsi gani Mungu aliyo juu mbinguni ana upendo na sisi. Haitakiwi kuweka ukuta. Vunja ukuta huo ulionao ili amani ya Yesu ije ndani mwako, ili upendo wa Yesu uje ndani mwako. Kuna watu wengi wana shida jioni ya leo, Kuna watu wengi wana matatizo jioni ya leo, lakini nataka nikwambie neno moja, lakini nataka nikwambie neno moja, ewe mama. Kuna watu walihangaika sana, kuna watu waliteseka sana, lakini walipomkabidhi maisha yao Yesu, sasa hivi wanapiga simu, wanatoa ushuhuda kwenye maredio, tunawasikia wanasema walikozunguka wakupata uponyaji, lakini walipokuja kujikabidhi kwa Yesu bila gharama yoyote, saizi ni wazima wa nguvu. Sema haleluya, haleluya sana, ewe mtumishi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Yesu ana upendo na sisi wanadamu. Yesu ana upendo na huu ulimwengu. Sasa na asante, ubarikiwe, barikiwe sana. Asante mama, ubarikiwe. Amina sana. Nataka nikwambie kwamba unapofanya mambo yako, fanya kwa moyo mmoja, maana Mungu aliyopo juu ana upendo na sisi wanadamu. Ndiyo maana alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ila kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele ndani ya afya yake. Usiwe na mashaka, kwa sababu ukimkabidhi Yesu maisha yako, kamwe maisha hayawezi yakabadilika. Asanteni sana. Hey, yes.
Nimesikia jina lako. Unaitwa Sambi Sambi nani?
Naitwa Sambi Sambi Eti Sambi Sambi.
Oh, Eti Sambi Sambi.
Ni mtumishi wa kanisa la Clement Moshi.
Okay. Sawa. Nimependa sana mahubiri yako. Ningetamani kujua kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi imekuwa kiganjani sana. Nikihitaji mahubiri kama hayo nitayapata kwenye website gani? Facebook, Instagram, Twitter?
Kiufupi mimi bado ni mtumishi mchanga. Kwa kwanza bado najitafuta. Kwa masuala ya Facebook, Twitter, mimi hayo bado.
Of course nahitaji watu wenye taaluma kama hiyo. Sawa. Na unajua sana kumtumikia Mungu wako. Lakini unawezaje kumtumikia Mungu wako ingali hauna pesa?
Lakini mimi sifanyi hivi kwa ajili ya kutafuta pesa. Mimi nafanya hivi kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu. Hata hii pesa unaona imetoka hii, wamenitolea Mungu wangu.
Acha nikwambie. Naona umepata fedha lakini naona hizo fedha hazikutoshi.
Lakini mimi sifanyi hivi kwa ajili ya kutafuta pesa. Mimi nafanya hivi kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu.
Unajua Sambi Sambi, watu wa Dar es Salaam wanahitaji miujiza. Na ukiwatendea miujiza basi utapata pesa nyingi sana. Hebu kubali kuungana na mimi.
Njia ya mkato, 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 mawakala wa shetani mtaani wanauza roho kwa haraka, kisa tuonekane washindi.